Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Huwezi ukaitumia hii silaha ya neno la Mungu kama wewe hujaokoka, kama wewe hujatakaswa, kama wewe hujavikwa uwezo. Naomba uje mbele wewe ambaye hujampokea Yesu. Njoo umpokee Yesu. Njoo ujisalimishe kwenye daftari la mbinguni. Mwenye dhambi mmoja akitubu ni furaha mbinguni. Kazi zote mbinguni zinasimama wakati huu kwa ajili yako tu uliyelisikia neno hili asubuhi ya leo. Uliyekuja hapa ni wa thamani. Mungu anakuheshimu, Mungu anakupenda, Mungu amekuita leo na mpango na wewe. Asante kwa kuisikia sauti hii. Asante, asante. Mungu akubariki. Kama kuna na mwingine unaweza kuja tu. Ni wakati wa kupatana na Mungu, ni wakati wa muhimu mno kuliko nyakati zingine zote. Basi niseme na wewe uliyekuja hapa mbele, hebu inua mikono yako mbele za Bwana. Wewe uliyependwa na Mungu ukasikia sauti yake asubuhi ya leo. Ninakuja mbele zako, nimelisikia neno lako, limepenya ndani ya moyo wangu, nimetambua ya kwamba nahitaji kupatana na wewe Bwana Yesu. Naleta roho yangu mbele zako Bwana, unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Nisamehe Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele. Nifanye kuwa mpya Bwana Yesu, unilee sasa, unisimamishie watu watakaonilea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kuniokoa, asante kunipenda, katika jina la Yesu, amen. Shusha mikono yako, alafu utakwenda kuombewa. Utapewa karatasi, fomu ambazo utazijaza vizuri kwa ufasaha. Kama hujui kujaza, kama itakushinda, kuna wahudumu wamesimama nyuma yako, watakuelekeza jinsi ya kujaza, na kuomba uandike taarifa sahihi ili tuweze kukufuatilia. Mlima wa Moto tunapenda wageni, Mlima wa Moto tunapenda waongofu wapya, na hivyo Mungu atakutana na mahitaji yako. Wewe njoo tu, kopa nauli yako, hata kama una nauli, ukifika hapa utapewa nauli ya kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Basi utakapomaliza kuombewa utaelekea kule kwenye ule mlango mweusi kule, alafu utakwenda kupewa maelekezo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asubuhi ya leo Bwana, watu wako wamelisikia neno lako, wamekuja ili waweke huru. Tayari umeweka roho zao huru, na sasa tunakwenda kuweka miili yao huru kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kutoka kuzimu kishindwe kwa jina la Yesu. Pepo mauti, jini maimuna, achilia watoto wa Mungu hao, wametakaswa, wamekuwa safi. Toka kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza, toka roho za mashetani, toka maruani, toka jini makata, toka, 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 toka waliokamata kizazi cha mwanamke huyu, toka, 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 kila nguvu ya giza iondoke mahali hapa. Wewe unayemkolesha wewe, wewe unayemkolesha wewe, mwachie, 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 toka kila kifungo, pepo za umaskini toka, kila roho iliyomkandamiza itoke, toka kwa jina la Yesu, toka, achilia maisha yake, achilia, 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 achilia. Mkono wa Bwana ukuguse, mkono wa Bwana ukuguse. Vita yako leo imekoma, vita yako leo imekoma, vita yako leo imekoma, vita yako leo imekoma, vita yako leo imekoma. Kwa jina la Yesu funguka, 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 kwa jina la Yesu uwe huru. Nguvu ya Bwana ikutembelee, nguvu ya Bwana ikutoe kwenye vifungo vya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa. Uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Achilia, mwachilie mwanamke huyu, mwachilie, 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 achilia baba huyu, toka, toka, toka kwa huyu mwanamume, toka, toka, toka.
Nguvu ya Bwana ikuteketeze kwa jina la Yesu Kristo. Moto, moto, moto! Neno la Bwana ni moto, moto uteketezao. Teketea we nguvu za giza, teketea we majini, itika uondoke, itika uondoke, itika uondoke, itika uondoke, toka, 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 toka. Tunaweka huru watoto wa Mungu, tunawafungua na kuwaweka huru kwa jina la Yesu. Pokea uzima wako, pokea uponyaji. Bwana akuhudumie. Roho Mtakatifu aendelee kukubariki. Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Bwana asifiwe kanisa. Pigie Bwana Yesu makofi. Wangapi watalitumia neno la Mungu kama silaha katika vita vyao? Tumia silaha yenye nguvu kuliko silaha za kimwili unazozijua. Neno la Mungu lenye uwezo. Mungu akubariki. Tuonane Jumapili ijayo. Amen.